Habari, kwa majina naitwa Witness William Ndushi, ni mwanafunzi wa Farida, nimetokea mkoa wa Lindi, nimekuja kujifunza mambo ya ususi. Leo namsuka mwanafunzi mwenzangu.
Hi Vanessa.
Hi.
Hello, I'm gonna miss you. Tunasuka nini leo Vanessa?
Nywele ni Tiara from Darling Tanzania.
Okay.
Uhali gani na karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama tulivyokuambia hapo awali, anayesuka ni mwanafunzi wetu. Ametokea mkoa wa Lindi na amekuja Dar es Salaam kujifunza kusuka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo amefikia. Haikuwa rahisi toka tulipotoka mpaka kufikia hapa. Yes. Tuendelea kusuka nywele yetu. Upande wa katikati tutaweka style mpaka upande wa mbele, lakini upande wa nyuma tutakwenda kusuka nywele ambayo ni tiara kutoka Darling Tanzania. Wakati unaweka style unaweza ukatumia uzi, lakini kama hauna uzi unaweza ukatumia hata nywele yenyewe ya tiara ukaifumua kisha ukaisukia. In case kama utakuwa una chochote, basi hakikisha unaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Okay, baada ya kustyle upande wa mbele, sasa kata uzi wako ambao utakuwa umezidi. Baada ya hapo upande wa nyuma tutakwenda kusuka vibutu kama hivi ambavyo unaona. Jamani, mnaona kibutu ambacho anasuka mwanafunzi wetu ni kibutu ambacho kimenyooka, kimeenda shule. Nakumbuka alikuja hajui chochote. Okay? Karibuni sana wapendwa wetu, karibuni tujifunze pamoja. Haya, tutakwenda tumia tiara kwa ajili ya kusukia upande wa nyuma na tutaisuka kama hivi ambavyo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Utaikrochi nywele yenyewe, usikrochi nywele yote, yani krochi ingie tu upande wa mbele, and then baada hapo utachukua nywele ya mteja wako na kuikrochi kwenye ile tiara, kisha utaitwist au kwa lugha nyepesi utaizungusha kama tu ambavyo huwa tunasuka kibutu. Okay? Kwa hiyo jitahidi unapokrochi, unaweza ukafunga. Kama haujui kusokota kibutu, unaweza tu ukaifunga kawaida nywele ya mteja wako. Kwa hiyo sio lazima uizungushe mara mbili mbili, sababu najua wakati mwingine unaweza kuwa labda huwezi kusuka. Kwa kurahisisha unaweza tu ukaikrochi. Yeah, lakini sasa ukiikrochi tu kwa mtu ambaye ana nywele ndefu hazitoka vizuri. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa wale ambao wanasoma kozi ya kusuka na makeup. Full course ni shilingi 600,000. Tunawakaribisha sana. Chuo kipo Tegeta, Azania. Namba za simu ni kama ambazo unaziona katika skrini. Instagram Farida Makeup Artist.
Habari, kwa majina naitwa Witness William Ndushi, ni mwanafunzi wa Farida, nimetokea mkoa wa Lindi. Nilikuja hapa nikiwa sijui kusuka chochote, yani chochote. Nimeanza kufundishwa kusuka vibutu na leo nimemsuka mwanafunzi mwenzangu nywele kama hii, najua nywele nyingi. Walimu wangu wamenifundisha vizuri tena kwa upendo. Karibuni sana, hii ndio sehemu sahihi ya nyinyi kuja kujifunza urembo.
Hello Vanessa.
Hello.
Nywele yetu inaitwaje?
Tiara from Darling.
Naomba nione cover hiyo. I want to see the cover. Yes. Hii ni Tiara Twist kutoka Darling Tanzania jamani. Tumemsuka Vanessa nywele za kuendea Mbeya City. Geuka nyuma tuone nywele jamani. Ndio nywele za kusafiria hizo kama mnavyojua. Vanessa kamaliza chuo. Ana tutammiss sana lakini no way out. Bye bye guys.
Bye.
Hello.